Jumatatu alfajiri kurudi Kongo, na anategemea kuripoti airport saa 8 za usiku siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Kwa hiyo itakuwa ni Jumatatu alfajiri ataondoka airport ya Dar es Salaam. Kwa hivyo yuko hapa leo na kesho Alhamisi na Ijumaa tu kwenye ibada zetu hizi za Evening Glory na Morning Glory. Kwa hiyo hatakuwa na Morning Glory nyingine na Evening Glory nyingine, kwa sababu Jumatatu alfajiri atakuwa anaondoka. Natumia fursa hii kutoa wito wa watu wenye mapenzi mema wanaoona umuhimu wa kumwambia ukifika Kongo mpe mama kitenge hiki, ukifika Kongo ondoke na zawadi inayotoka kwenye madhabahu hii. Ninatoa tu siku ya kesho Alhamisi na Ijumaa, unaweza ukafanya hivyo namna unavyojisikia kutoka ndani, lakini mchungaji mtumishi wa Mungu amekaa pamoja nasi, nasi tumebarikiwa na huduma yake. Waliobarikiwa wangeinua mikono yao kumpigia Mungu makofi mengi ya shangwe. Tuonyeshe roho ya ukarimu. Natumia fursa hii sasa kumleta mchungaji Denis Kalipa ambaye ataleta ujumbe wa neno la Bwana jioni hii ya leo. Washindi wanaopenda kusikia wangepiga tena makofi ya shangwe. Haleluya. Na sasa tutakuwa na usomi katika mashairi matatu.
Wow. Karibuni sana, ndakumbuka hiyo habari zote. Lakini Mungu ni mwema, siku zote yeye ni mwema. So, chukua Biblia yako. Basi chukua Biblia yako ndugu yangu, dada yangu, ili tuweze kuwa na usomi sawa vile. Na usomi wetu ni usomi nzuri sana ya jioni ya leo, kwa sababu ni maneno ambayo Bwana ametia katika moyo wangu. Mungu akitaka kwa mwaka kesho tutaweza kuwa pamoja. Nakutakia mwaka mpya hata kama sitakuwa hapa. Nakutakia Christmas mpya ambayo yenye shamra shamra. Na warafiki zetu ambao wanatufuata kwenye YouTube, nanyi tunawatakia Christmas njema, tunawatakia mwaka mpya njema, na Bwana akitaka tutaonana tena. Tunawafurahia sana kwa sababu mko wengi. Tumepata salamu zenu kutoka Amerika, kutoka Ulaya na kutoka hata Sudan, kutoka Saudi Arabia. Nyinyi nyote tunawapenda, kutoka hata Kongo. Tunasema Mungu awabariki wa ndugu zetu wa YouTube. Basi fungua pamoja nami katika Zaburi mlango wake wa 74, Zaburi 74, na utasoma katika shairi lake la 16 hadi 17. Zaburi 74 shairi lake ni 16 hadi 17, na nitaenda kwa usomi. Mchana ni wako, usiku vile vile ni wako. Mchana ni wako, usiku vile vile ni wako. Umetengeneza nuru na jua. Umetengeneza nuru na jua. Umeweka mipaka yote ya nchi. Umeweka mipaka yote ya nchi. Umefanya wakati wa jua kali na wakati wa baridi. Umefanya wakati wa jua kali na wakati wa baridi. Zaburi 147. Zaburi 147 na mstari wake wa 5 inasema hivi: Bwana yetu ni mkubwa Bwana yetu ni mkubwa na mwenye uwezo mkubwa, mwenye uwezo mkubwa. Ufahamu wake hauna mpaka, ufahamu wake hauna mpaka. Nilikuwa nikisoma katika Biblia ya Swahili ya Kongo, na yale ambayo Bwana amenibebesha jioni hii ambao tunataka kuzungumza pamoja katika neno la Bwana, yanasema Mungu ameweka mpaka, lakini hazuiwe na mpaka. Mungu ameweka mpaka, lakini hazuiwe na mpaka. Kwa maneno mengine tunaweza kusema hivi, tuna Mungu aliyeweka mipaka, aliyeweka mpaka, lakini hizo mipaka, lakini hiyo mpaka haimzuize Mungu kitu chochote. Ameweka mpaka, lakini yeye aliyeweka mpaka hazuiliwe na kitu chochote katika mpaka hizo. Sisi wanadamu tuna mpaka, tuna yale ambayo tunaweza kufanya na tunafikia hatua moja tumeshindwa kuendelea. Lakini Mungu hakuna siku anaweza kushindwa kuendelea katika nia yake, katika kutaka kwake, katika utendaji wake. Huyu Mungu hazuiliwa na kitu chochote. Lakini wewe binadamu una mpaka, ukubali usikubali, una mipaka. Lakini ukitaka nawe uweze kwenda juu ya mipaka yako, lazima uingilie, ushikamane, uingizwe katika yule ambaye ana uwezo ya kuvuka mipaka. Yanawezekana. Mungu huyu ambaye aliyetuumba ni Mungu wa ajabu sana. Na maombi yangu kwa jioni ya leo, nataka ujue Mungu gani unatembea naye. Maana Mungu huu ukimjua kwa hatua ya umungu wake, hakika hautazuiliwa na kitu chochote. Maana yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, mahali ambapo mpaka ya mwanadamu inaishia, ni pale Mungu anaanza kazi ili aitwe Mungu. Hakuna siku ambapo Mungu atajulikana kuwa Mungu mkuu kama hakutane na hizo pingamizi ambao wewe umeona haiwezekane, lakini kwake yanawezekana. Ndio maana tunasema tunatembea na Mungu ambaye aliweka mipaka, lakini yeye mwenyewe hazuiliwe na hizo mipaka. Haijalishi unapitia mazito gani ndani ya maisha, haijalishi hofu wako, hii ni kawaida, kwa sababu uko mwanadamu, kwa sababu una mipaka na lazima utishwe. Lakini Mungu hayatishwa bado. Wewe unaweza kukata tamaa, unaweza poteza tumaini, lakini Mungu ambaye tunamtangaza kutoka neno la Bwana, Mungu ambaye aliyeumba mbingu na dunia, Jehova, Mungu ambaye aliyekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, yeye hazuiliwe na mipaka yoyote. Ndio naona katika Zaburi hizi mahali tulisoma, ana uwezo juu ya nuru na juu ya jua, na akaweka mipaka, akasema nuru iwe, Mwanzo sura 1 na mstari wake wa 3.
Lakini ukienda kuya 4 na ya 5 anasema nuru iwe, na akatenganisha, akaweka mipaka kwenye nuru yawe mchana na giza yawe usiku, na hakuna mtu anaweza kuyasukuma. Lakini yeye juu hazuiliwe. Yoshua alipomwomba akasema, Bwana, ninajua nina kazi kubwa, ninahitaji jua una Mungu mkubwa. Weza kuleta mwanake ili aweze kuelewa ukubwa wa Mungu. Baba akashindwa. Kwa bahati nzuri, kwa dakika nzuri, baba akapata ufunuo. Akaambia mtoto wake, sikia, nataka nikuelekeze uone Mungu jinsi ni mkubwa. Ulipokuwa ungali mtoto mdogo kama huyu, mahali ambapo ulipokuwa ukiogelea, ukinawisha, ilikuwa kwenye baseni. Umeona baseni? Na hiyo baseni kwako yalikuwa mkubwa sana. Singeliweza kukuacha ndani ya hiyo baseni ili usiweze angamia. Hata nikiweka maji ndani ya hiyo baseni, hata inaonekana kwa macho yangu mimi kama ni kitu kidogo, kwako ilikuwa mkubwa. Mtoto akasema, Ni kusema nilikuwa nanawia hapa? Nasema ndio. Na ulikuwa natishwa sana, mai nikikuingiza natetemeka. Akasema lakini kwa hiyo wakati baseni ilikuwa kubwa. Haleluya. Ni kama vile uko nakaa hapa. Sisi sote tulipitia kwenye baseni. Na sasa hii wakikwambia wakuikalishe kwenye baseni, utasema haiwezekani. Lakini kuna siku hiyo baseni ilikuwa kubwa na ungeweza kuzama. Na nyuma akasema, alafu ukatoka kwa hiyo ngazi ukaingia mahali ambapo kuna chakuzi. Unajua chakuzi? Hiyo baseni kubwa kwenye bathroom ambayo mnaita bath sinking, kama bath sinking. Nilisikia ni bath, nilikuwa nauliza uliza ndio bath gani? Chakuzi, unasema bath sinking. Alafu kafika wakati haungeweza tena kushikiliwa na hiyo baseni ndogo, ukaelekezwa kwenye bath sinking. Na wakati nilikuweka huko kwenye chakuzi, ukaogopa sana, maana yalikuwa tena kubwa. Kuna nielewa? Lakini wakati ilifika na baseni yakawa kidogo. Haleluya. Maana ukakomaa, ukaenda gundua ya kwamba baseni ni ndogo na bath sinking nayo inakuwa nini? Ndogo. Nikakupeleka kwenye swimming pool. Na kwenye swimming pool siku nilikuleta uliogopa sana, lakini nikakwambia mwanangu ingia. Ukaingia kwenye swimming pool, ukaogelea, ukasikia utamu ya maji, ukawaza hii ndiyo maisha, lakini ulikuwa hujajua bado. Nikakuelekeza kwenye beach, kwenye bahari. Hapo ulipofika ulikosa maneno ya kuongea, ukasema wow. Ukasema wow. Baba, hii ni baseni, ni swimming pool, ama ni hiyo tuliita bath sink? Baba akasema huyu ndiye Mungu mkubwa. Huyu ndiye Mungu mkubwa. Hauwezi weza kwenda kwenye unataka. Hii ni ndiyo picha ninaweza kusaidia ili ujue ya kwamba Mungu ni mkubwa. Hazuiwe na mipaka ya maisha yako. Pengine yale ambayo yanakutesa, ungali kwenye baseni na umeshakomaa, utavunja baseni. Pengine Kwenye swimming pool na unawaza hii ndio kuenjoy maji. Hapana, maji yako baharini. Haleluya, ambayo yana deep, yana deep, yana deep, ambayo siku moja Ezekiel aliingia kwenye bahari ya kiroho. Kwenye hiyo Ezekiel 49, 47, Biblia 8 inasema ya kwamba Ezekiel akaingiza mguu yake, maji yakafika chini, akazongea mbele, maji yakafika kwa magoti, akazongea, maji yakafika kwa kiuno, akazongea, hakuweza tena, maji peke yake yakaanza kumchukua na yalimpeleka kwenye matunda ya uzima. Haleluya. Mpendwa, pengine shida yako ni kwa sababu hautaki kwenda na Mungu. Hapana kubaki kwenye maono madogo ya beseni. Toka kwenye maono ya beseni. Nje kuna hiyo chakuzi, na usibaki kwenye chakuzi. Toka kwenye chakuzi kama unatasikia utamu ya maji, kwenda kwenye swimming pool. Usikae huko, maana hii nao yafika bado. Kwenda beach, kwenda beach, kwenda beach, usikie hewa, usikie utamu. Na Mungu huyu, haijalishi una mizigo gani, usimuweke kwenye beseni. Yeye ni mkubwa na azuiliwe na mipaka. Na siku utaanza kuelewa Mungu kwa hatua ya ile ngazi ya juu, hakika utaona Mungu ni mkubwa. Hata wakueleza unajua kuogelea, wakikupeleka kwenye bahari, unaingia baharini huko kwenye beach, hautaweza kufika kwa mwisho. Wewe utachoka, lakini anabakia bahari. Haleluya. Wewe utachoka, anabaki kuwa bahari kubwa. Na huyu Mungu ni vile tunaenda naye. Gizi tumekuwa hapa tunapishana kitu kimoja, wengine wamechelewa kwenye beseni na wengine wanatetemeka juu, wamefika kwenye chakuzi, wanawaza wameshafika bado. Lakini Mungu jioni hii anataka tuweze kujua ya kwamba yeye aliweka mipaka, lakini ni Mungu mkubwa ambaye aliweka mipaka, hazuiliwe na kitu. Haijalishi hitaji gani, haijalishi maisha gani, bado bahari kubwa ingali, bado bahari kubwa ingali, mahali ambapo unaweza kuenjoy uzuri wa Mungu wetu. Ndio maana unaenda kutana Isaya akaongea maneno sawa na hii. Fungua nami katika Isaya ile mlango wa 10 na mstari wake ni ile ya 13. Nabii Isaya akasema hivi, Isaya 10 na mstari wa 13 hadi 15. Kwa maana anasema, kwa nguvu za mkono wangu nimefanya maneno haya, na kwa akili yangu, maana nina ufahamu, nami nimeondosha mipaka ya watu. Haleluya. Kwa akili yangu nina ufahamu na ninaondosha mipaka za watu. Angalia 15, maana sitaki kusoma yote. Shoka litajisifu juu yake anayekata nalo. Shoka litajisifu juu yake analokata nalo. Msumeno atajitukuza juu yake anayoitikisa. Ingekuwa kama fimbo ingewakatisha wenye kuinyanyua, au gongo lingemwinyunyua yule asiyemtii. Hii ni ulizo mpendwa. Mungu amebomoa mipaka, na ndiyo anauliza, je, shoka Inaweza kutisha yule ambaye anaitumia. Si mnajua shoka? Kama kweli shoka ninayo kwa mkono, kwa macho ya watu watafikiri shoka ndio ina makali ili iweze kuangusha mti. Lakini sikia, haiko shoka ndio inaangusha mti, ni mtu anayetumia shoka ndiye anaangusha mti. Sijui kama unanielewa. Maana ufundi ya kuangusha hii mti inalingana na mtu ambaye anashika shoka kwa mkono wake. Ndio Mungu anasema mimi niko shoka, lakini unawaza hii mti, hii shoka itaweza, mimi ni yule ambaye ninashika shoka, hii shoka itaweza kunitisha mimi? Hata kama mti ni kubwa, mpepeo inakuja, mti anasimama. Sisi ambaye tunakuwa na mahali ambapo kuna miti, mti ni kubwa, lakini sikia, shoka akikuja na fundi mwenye shoka, mpaka mtakutana hiyo mti imelia. Nataka kusema hivi, usizuize mipaka ya Mungu, maana katika Isaya ameondoa hizo mipaka ili akueleweshe ya kwamba wewe unashika shoka. Haijalishi shoka inaweza kuwa maisha yako, shoka inaweza kuwa magumu, shoka inaweza kuwa mipango za maisha yako. Wewe tumia shoka sawa mtu ambaye amepewa mamlaka. Haleluya. Haijalishi ukutane na pingamizi gani mbele yako, mti kubwa, magonjwa, matatizo, mikopo, woga ya kesho ya maisha, haijalishi hii vitu, uwezo wake wewe ndio uko nayo, si shoka. Akili yako yataangusha hizo mlima chini. Haleluya. Akili yako yatapita juu ya kwenye ambapo watu wanaogopa. Ndio Mungu anasema mimi nimekuja kubomoa mipaka. Nimeongoa mipaka ili mwenye shoka aanze kutumia shoka yake. Mwaka 2018, kama ulitumia shoka yako vibaya, anza kuitumia na ujasiri kujua haijalishi mti iwe yapata gani, nitaiangusha kwa sababu mimi nina uwezo juu ya shoka, na uwezo hii ninaipatia juu ya hii mti. Mungu hazuiliwe na mpaka, lakini aliweka mipaka, lakini yeye tena akaongoa mipaka, akaachilia kwetu shoka, akaachilia kwetu visumeno ili tuweze kufanya matendo ya ajabu na hiyo shoka. Na shoka hii ni zawadi ambayo uko nayo. Shoka hii kamata kwa mkono wako, anza kuitumia ili miti ambao zilisimama mbele yako katika mwaka hii yatoweke, kwa sababu na Mungu mkubwa. Lakini kama uko kwenye baseni, pole sana. Kama uko kwenye chakizo, pole sana. Kama umefurahia swimming pool, furahia, hiyo ni baraka yako. Lakini wale ambao ni wasujaa, ambao wanaamini ya kwamba Mungu hana mpaka, wataenda mpaka baharini. Haleluya. Wataangusha miti ambao watakutana kwenye njia yao, na wataona ushindi wa Bwana. Ndio maana mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba katika Biblia kuna mama mmoja aliyelia sana, na huyu mama ni mafundisho mazuri sana juu ya huyu mama. Kwa wale wanaoandika, unaweza andika Mwanzo 21 na mstari wa 10 hadi 21. Hii utasoma nyumbani. Mwanzo 21 mstari wa 10 hadi 21 yanatupa habari ya mama anayeitika kwa jina ya Hagari.
Hagari huyu alikuwa mjakazi wa Sara, mke wa Abrahamu. Wasomaji wa Biblia wanajua ya kwamba Hagari huyu, Sara alipokosa mtoto akamwelekeza kwa Abrahamu. Ikafika kiango ambapo Sara akaamua wafukuze Hagari. Na Hagari huyu ndiye mama wa nani? Mama wa Ismael. Na wakati wanaachana na Abrahamu, Abrahamu akampatia chupa ya maji, akampatia na mkate. Akamwambia mama Agar, waende zako. Na Abrahamu aliacha huyo mama kwa uchungu mkubwa. Lakini Mungu mbinguni ambaye azuiliwe na mipaka, aliona yote, aliona haki na aliona nini huyo mama anafiwa. Akaruhusu Abrahamu aachilie huyo mama aende. Sikia wapendwa, mama kaenda. Alipofika kwenye jangwa, kwenye safari, maji yakaisha. Na mama huyu, neno la Mungu linasema maji ilipoisha, akaona mahitaji ya mtoto wake, na yuko kwenye jangwa. Anajiuliza kesho itakuwa nini? Dakika ya kukuja itakuwa nini? Mtoto akaanza kosa maji, mtoto akaanza kulia kwenye jua kali. Maana tuna Mungu ambaye wakati wa jua kali yuko, wakati wa baridi yuko. Na huyu mama akaanza kulia. Biblia inasema ya kwamba akaachilia mtoto wake, akasema sitaki nione kifo ya mtoto wangu. Akamtupa mtoto wake kwenye kijito moja, naye akajitenga pembeni. Tumaini ya maisha ikaisha. Kwa maana anaangalia mbele hakuna maji, anaangalia sehemu hii hakuna maji, anaangalia upande hii hakuna maji, pande hii hakuna maji. Anajiuliza, huyu mtoto wangu wa pekee, mwana wangu wa pekee, leo anakata moyo. Machozi yakaanguka, machozi yakaanguka. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu huko mbinguni akasikia kilio ya mtoto. Mama analia na ameacha mtoto. Wale wakati analia, Biblia inasema ya kwamba hiyo machozi ya mtoto ya kijana ikafika mbele ya Bwana Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Neno la Mungu linasema malaika ya Bwana akashuka pale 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 pale, katika machozi, katika huzuni, katika uoga ya kuona kifo, kwenye kifo imekaa. Malaika ya Bwana akashuka akaita Agar, Agar, Agar. Agar akasema niko hapa. Akamwambia unateswa na nini? Usiogope. Unateswa na nini? Usiogope. Unateswa na nini? Usiogope. Mtoto yuko wapi? Kwenda ukamshike kwa mkono. Uende ukamshike kwa mkono. Mpendwa, sijue nini ambao umeachililia. Umeona giza, umeona vitu vimeshindikana. Wafanyabiashara mara nyingi wanasema nimekuwa na deni nyingi, ninaacha hii kazi. Nataka kuambia usiache kazi. Wengine wanaona maisha juu ya magonjwa, wamekunywa dawa nyingi na wanasema nimeacha. Bado afya iko. Haleluya. Bado afya iko. Huyu mama aliacha mtoto wake na huzuni, akasema sitaki nione kifo ya mtoto wangu. Akajitenga. Mtoto akilia, mbingu ikafunguka, mbingu ikatembea, mbingu ikashuka, mbingu ikaita huyo mama Agar, shika mtoto wako, shika mtoto wako. Kama hii mwaka ulikuwa umeachililia kitu fulani, na kusii kwa upendo wa Yesu Kristo, nenda ukayashike, nenda ukayashike.
Simamisha, inua, hata kama moyo wake unapiga, anataka kukufa. Unaona kesho hakuna tumaini. Kwenda saa hii ukamshike na ukamuinue. Biblia inasema akamwambia, kwenda shika mtoto na umuinue. Alipokubali kuingia kwenye tendo la imani na kuacha kwenye alikuwa ili aende ashike mtoto, alipoinua mtoto na kumshika kwa mkono, neno la Mungu ni la ajabu. Mungu aliyeumba mbingu na dunia hana mpaka, hata kwenye kifo anaweza kuja. Biblia inasema ya kwamba pale pale Mungu akafungua macho yake. Haleluya. Mungu akafungua macho yake na kumwambia Agar, hebu angalia. Akaona maji, akaona maji kwenye ambapo hakukukuwa maji, maji yakafurika, chemchemu ikatoka, uzima ikatoka, uhai ukatoka. Sikia mpendwa, haijalishi mwezi wa kwanza ulilia, sawa. Mwezi wa pili ukateswa, sawa. Mwezi wa tatu ukaachwa. Mwezi wa sita wakakuongelea vibaya. Mwezi wa 12 ambao tuko ndani yake unasema mbona nimeshindwa. Haijalishi au yashindwa bado, maana Mungu anaweza simama kwa wakati wa mwisho. Toka hapa na hii imani basimu ya kuamini ya kwamba nina Mungu anaweza kuita kisichoonekana kiweze kuonekana. Nina Mungu ambaye anaweza kuita kisichowezekana kiwezekane. Wewe kwenda shika, shika na ukainue, muinue huyo, inua hiyo tatizo, lekeza hiyo tatizo katika imani, maana hapo ndipo utasikia mbingu inafunguka. Nasema akamfungua macho akaona maji. Nina imagine kidogo, wakati aliona maji alikuwa mtu wa furaha wa aina gani? Bado Mungu anaweza kufungua macho yako kwenye ambapo kila kitu kimekwama, anaweza fungua macho yako ili uone utukufu wa Baba, ili uone maajabu ya Baba. Haijalishi hatua gani ambayo ninapitia, Bwana leo nitashika Ismaeli wangu. Nimeachwa peke yangu, nimefukuzwa. Huyu mama alifukuzwa, pengine hujua uchungu ya kufukuzwa. Alifukuzwa na si yeye alitamani aweze kukaa na Abrahamu kama mume wake. Walimshurutisha kuingia kwenye nyumba ya Abrahamu, akazaa mtoto, uadui kaingia, chuki kaingia. Sara kapiganisha huyo mama Agari. Mbingu ikasema, mimi ni Bwana nisiyekuja kuvunja unyumba. Achilia unyumba hii ili ujenge unyumba wako. Nilikujua na Sarai, wewe umejiletea wengine, ulipungukiwa na imani. Achilia Agari aende. Agari akafukuzwa. Lakini tuna Mungu ambaye anashimamaka kwa walio zero ili awafanye kuwa 10. Tuna Mungu ambaye anashimamaka na wadhaifu ili afanye kuwa Mungu wao. Tuna Mungu ambaye anashimamaka kwenye machozi ili apanguze machozi yao. Tuna Mungu ambaye katika historia yake yote ni mwenye kukumbuka waliogunjama ili awainue. Haleluya. Kwenda shika mtoto wako, kwenda shika yale ambao yamekuumiza, kwenda shika. Maana Bwana anatafungua macho ya walio wengi ili tutoke kwenye beseni, ili tutoke kwenye swimming pool, kwenye chakizo, Ili tuende kwenye bahari, ili tuingie kwenye uzima, ili tuingie kwenye nguvu za Mungu zinatungoja. Unahitaji kwenda shika, kwenda shika. Hii haiko Mungu ndiye atafanya kwa nafasi ya Hagari. Mungu analeta neno. Ndio maana Biblia inasema katika taabu yao, katika machozi yao aliachilia neno, na neno likawaokoa. Mungu hawezi kuya kushuka bila kutuma neno. Neno nguvu yake ni kuumba imani, ili imani yako yakomae, ili uone Bwana. Ndio maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Na wote wanaokwenda na imani wanasadiki ya kwamba anaweza ita vitu visivyoonekana ili vionekane. Uko kwenye jangwa, uko kwenye jangwa, umeona giza, umejiuliza kesho, unajiuliza maisha, woga ya kesho yanakupiga. Nataka nikuhakikishie ya kwamba leo toka kwenye baseni, toka kwenye baseni. Hii si nafasi yako, maana tuna Mungu mkubwa na tutafariki hatujafika kwenye ukubwa wake. Yale hitaji yako ni ndogo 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 kwa macho ya Bwana. Haleluya. Huyu Mungu ambaye aliambia Isaya kwa ile shairi la 14 mlango wake Isaya 10, na mkono wangu umeona mali za mataifa kama nyumba ya ndege. Huyu Mungu ambaye kwa macho yake wewe unaona dolari kitu kikubwa, umeona pesa shilingi kitu kikubwa, lakini yeye anasema nimeona hizo mali kama nyumba ya ndege. Kwa wewe umetishwa, lakini Mungu hayatishwa bado. Kwa wewe una hofu, lakini Mungu hayakuwa na hofu bado. Ameona tatizo yako ni kama nyumba ya ndege. Nauliza, nyumba ya ndege na uzito gani? Nyumba ya ndege na uzito gani? Lakini Mungu wetu amekuona. Wewe ukijiangalia unaona mlima mkubwa, una woga mkubwa, lakini yeye huko mbinguni anayaona kama nini? Nyumba ya ndege. Hizo vitu vyote ambao wewe unatetemeka, yeye anaiona kama nyumba ya ndege. Kwenda shika mtoto wako, usimwache akufe. Ndio anasema hivi, kama nyumba ya ndege, na kama vile watu wanakusanya mayai yaliyoachwa, ndivyo nilikusanya dunia yote, wala hapana aliyetikisa Bwana, wala kufunga kinywa, wala kulia. Jinsi watu wanakusanya mayai ya kuku iliyoachwa, mimi ni vile Mungu ninakusanya dunia. Nina uwezo ya kukusanya. Haleluya. Jameni, kabla nitoke hapa, maombi yangu kwako ni nini? Haja ya moyo wangu kwako ni nini? Tumetembea mwezi mzima. Maombi yangu kwako, jua ya kwamba tuna Mungu mkubwa. Mungu mkubwa sana, ambaye hauwezi kulinganisha na kitu chochote. Na huyu Mungu siku utaanza kuona ukubwa wake, hautatishwa na kitu chochote, hautababaika na kitu chochote, maana ni Mungu mkubwa sana. Maombi yangu jioni ya leo ni nini? Usiangalie mateso yako, usiangalie haya yako, tabu yako, hata kama umefukuzwa, hata kama umebaki peke yako, Hata kama masanga njia yamekuwa mbele yako, haujui ukanyange wapi, haujui upite wapi, kuya karibu na Bwana. Bwana yuko ambaye anasikiaka kilio ya watu. Atafungua macho yako ili uone ukubwa wake, ili uone uzuri wake, ili uone maajabu yake. Sikia mpendwa, usitishwe na muti. Muti ni nini? Maisha yetu. Muti ni nini? Magumu yetu. Muti ni nini? Dunia ya sasa. Muti ni nini? Changamoto zote ambazo ziko. Lakini sikia, wewe ni shoka mkononi mwa Mungu aliyeumba shoka. Hata kama hii ni mti mkubwa, shoka yasikusumbue, muti yasikutishe, maana anayekushika ili akate maisha, ili apasue njia pasipokuwa na njia, atoe njia, hatishwe na bahari nyekundu, hatishwe na bahari nyekundu, hatishwe na jeshi ya Farao, hatishwe na farasi za Farao, hatishwe, hatishwe, maana na uwezo ya kupasua njia. Simama na hiyo ujasiri kwa mwaka huu. Enda na hiyo ujasiri kwa mwaka huu, ili Mungu wetu atukuzwe ndani ya maisha yako. Tuna Mungu mkubwa, mkubwa. Na kwa kumaliza, kabla niite mtu ya Mungu, kuna siku nilipata neema. Wengi wanaongea elephant na wayafika kwenye elephant iko. Wengi wanaongelea tembo na wayaona tembo. Wanaiona kwa TV, wanaiona kwa makaratasi. Lakini nataka kwamba siku nilipata hiyo neema, nikaingia kwenda kwenye bungo, kwenye shamba la nyama. Na nilipoingia hapo, tukapata neema kubwa ya kuona tembo. Tembo. Na tembo haiko nyama sawa kawaida. Ukikutana na tembo mzee akitembea unasikia shindo, akikanyanga ingi unasikia shindo. Hana haraka ya maisha, juu anajijua niko mkubwa, anajijua. Unaweza kuja pembeni yake utakwaa. Tembo nikayaona hivi macho kwa macho, nikasema Mungu uko Mungu, hii nayo uliumba Mungu, wewe tu, wewe tu. Pengine macho yako yanaona sungura, yanawaza ndio kubwa ya manyama, kwa sababu unafuga sungura nyumbani kwako, unawaza kosa umeshafika. Hapana, kuna yule ambaye anaitwa tembo. Tembo, elephant, iko zaidi ya sungura. Pengine unafuga ng'ombe, ukiona ng'ombe kubwa inatokea unasema msongee, msongee, lakini tembo kaingia, tembo ikaingia, mguu hii, sikio hii, usiongee huku, usiongee kule. Tembo ikiingia, utaona hiyo ng'ombe yako ni kidogo sana, ni kitoto cha tembo. Macho yako yasidanganywe na yale ambayo umeyaona. Tuna Mungu mkubwa kuliko tembo, kuliko tembo. Mungu wa ajabu, akisimama hana haraka, anaenda. Tembo, tembo, Mungu wa ajabu. Hivi tusiwe na imani kitu mwaka baseni. Usiweke Mungu kwenye baseni, yeye ni bahari kubwa. Usiweke Mungu kwenye chakizo, yeye ni kubwa kuliko hata swimming pool, ni mkubwa. Hitaji yako ni kidogo kidogo sana, maana anakusanya mali ya dunia Kama vile anayaona kama nyumba ya ndege. Nyumba ya ndege haina kilo, ni kitu kidogo sana. Lakini Mungu huyu akiangalia mali ya dunia anayaona kama nyumba ya ndege. Mahitaji yako haina kilo hata moja kwa mikono ya Bwana. Mahitaji yako haimtishe Bwana, kwa sababu yeye hatishwe na kila kitu. Aliumba, hana limited, hazuiliwe. Usiweke mipaka, kwenda na imani ya ajabu, imani ya kusema Bwana, ninaamini uko tembo kuliko tembo. Haleluya. Ninaamini uko mkubwa kuliko mikubwa yote. Kwa mwisho, ni mwisho tu, mwisho, kwa sababu pengine hautaniona tena nikisimama hapa, isipokuwa wanipe neema Jumapili. Kama wanipe neema, hautaniona tena nikikamata mikrofoni kwa mwaka hii. Lakini sikia, Solomon akajenga nyumba kubwa, hekalu ya Yerusalemu. Watu wote wakapiga kelele na kusema hatuyawahi kuona kitu sawa na hii. Lakini Mungu akafunua ndani ya maombi ya Solomon, akasema Bwana, hata hii nyumba ni kubwa, yenye heshima, yenye dhahabu, yenye kila utukufu tumeyaweka ndani, lakini Bwana, na nyumba hii ni kidogo sana. Nani anaweza kukujengea? Naelewa hiyo revelation hiyo. Kwa macho ya Waebrania, kwa macho ya wageni, siku ya mzinduo walifurahi, wakaona maajabu, wakaona nyumba ni kubwa, mapambo yake yakawa kubwa. Lakini wakati mfalme anaanza kuomba Mungu kwenye magoti, akasema Bwana, ni kweli tumekujengea, lakini na hii nyumba ni ndogo ndogo kwa wewe. Hakuna mahali tunaweza kukujengea nyumba ili uenee ndani yake. Hii ni revelation kubwa. Sikia mpendwa, Agano Jipya yakakuya kubomoa hiyo maneno, yakafungua kibambazi ya kwamba nani anaweza kujengea Mungu ili akae na afurahi. Agano Jipya, Paul akasema mimi nitakaa ndani mwako. Haleluya. Mimi nyumba yangu ni wewe. Maana moyo wako ndio inaweza kueneza Mungu kukaa. Maana ukubwa wake katika dunia hakuna mahali anaweza kukaa. Ndio akasema mimi na baba yangu na jeshi langu tutakuja, tutakaa ndani mwako. Si kwamba utajua ya kwamba unabeba nyumba ya Bwana mkubwa kwa dunia yote. Hakuna makao ya Mungu yenye naweza kumwenea. Wewe ndiye hazina ya nyumba ya Bwana. Wewe ndiye unabeba nyumba ya Bwana, ya huyu mkuu. Sasa kama kweli kweli unabeba Mungu ambaye hawezi kukaa nje, lakini ndani ya moyo wako anakaa, anasikia, anatulia, kwa nini nisimwambie hata machozi yangu? Kwa nini nisiongee naye? Haiko mbali, haiko mbali, yuko ndani, ndani mwangu, anakaa ndani mwangu. Dunia imekosa mahali ya kumweka, lakini akaona nyumba ambao anaweza enea ndani yake ili afurahi ndani mwangu. Sasa hii gari, pesa, cheo, kazi, deni ndio itatutenga na mapendo ya Mungu? Hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Maana tunabeba Mungu mkubwa. Ningelikuwa na shindani ya ndui, Juu uelewe hii souvenir ya mwaka 2017 ningewatwanga ili mjue mna Mungu mkubwa. Ambia mwenzako sitatishwa tena. Mungu akubariki. Pastor, Mungu akubariki.
Oh, makofi mengi kwa ajili ya mchungaji Kalipi. Pigie tena Jehova vigelegele vya shangwe. Inua tena mikono yako kwa ukubwa wa Jehova. Mungu akubariki sana mchungaji Kalipi kwa ajili ya ujumbe huu wa kipekee sana. Mungu amesema nasi tena kwa unabii wa kipekee mno jioni ya leo. Na sisi tunapokea unabii huu ambao mtumishi wa Mungu mchungaji Kalipi, Mungu amesema na moyo wake na akalituma neno lake katikati yetu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Na mimi nitakuwa na usomi katika hicho kitabu cha Isaya na shairi lake la 13. Isaya mlango wa 10 na shairi lake la 13, Biblia inasema, nami nimeiondoa mipaka ya watu. Nami nimeiondoa mipaka ya watu, kama ambavyo mtumishi wa Mungu amenukuu katika kitabu cha Isaya 10:13, kwa maana amesema, kwa nguvu za mkono wangu nimetenda jambo hili, na kwa hekima yangu, maana mimi nina busara, nami nimeiondoa mipaka ya watu. Nimeiondoa mipaka ya watu. Nimeiondoa mipaka ya watu. Ninashukuru sana kwa ajili ya ufunuo huu wa ajabu. Ni ufunuo wa pekee sana Mungu kusema nasi jioni ya leo. Tena amesema nasi kwa habari ya maisha yetu. Mungu ni Mungu anayeiondoa mipaka ya watu. Na watu tulioko hapa, kila mtu ana mipaka yake. Una mpaka wa mshahara wako, una kikomo, pengine 100,000, 2, 3, 4, zinahesabika, zina mpaka. Mwendo wako wa kifikra unaonekana una kiwango cha elimu fulani kwa sababu una mpaka. Ninajua unayo mipaka mingi katika maisha yako, lakini leo tunamwabudu Mungu anayeiondoa mipaka ya watu. Hayo makofi hayatoshi, ungeinua tena mkono wako kumpigia Mungu makofi mengi. Haleluya. Kile ambacho tunatamani kuomba pamoja kwa mujibu wa neno la Mungu, kitheolojia, namna ambavyo theolojia ya mahubiri ya mchungaji Kalipi ametupeleka ni kuomba katika maombi ya kuondoka kwenye mipaka ambayo ipo na imetuzingira katika maisha yetu. Pengine nitazungumza kwa dakika 2 na utaelewa maombi yale ambayo tunataka kufanya jioni ya leo. Ni kung'oa kila mpaka, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu asiyekuwa na mipaka, ijapokuwa maisha yetu yana mipaka. Uwezo wetu wa kufikiri una mipaka, uelewa wetu una mipaka, kipato chetu kina mipaka, maisha ya kawaida yana mpaka, lakini ahimidiwe Jehova, maana ninaye Mungu asiyekuwa na mipaka katika maisha yetu. Na ameahidi katika maisha yake, ameahidi kwa kinywa cha Nabii Isaya ataondoa mipaka ya watu. Kama uliajiriwa na ukawekewa mshahara wa shilingi 500,000 na watu wanafikiri ya kwamba utaendelea kuishi kwenye mshahara wa shilingi 500,000, kwa namna ya kipekee yeye aliyesema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kama kuna washindi hapa wangepiga makofi ya shangwe. Na ndiposa watu watakuuliza, hivi umefanyaje jambo hili wakati mshahara wako tunaujua ni wa 500,000? Waambie ni kwa sababu yupo Mungu anayeondoa mipaka ya wanadamu. Hayo makofi hayatoshi, ungeinua tena mkono wako kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Mabibi na mabwana, tuna full of limitations. Tuna limitations katika maisha yetu.
Ukitembea unaona limitations. Lakini asubuhi, jioni hii ya leo, Mungu ameniambia na amesema na moyo wangu. Kama hajasema na wewe kivyako vyako, lakini mimi amesema na moyo wangu. Akaniambia nilikuwa natembea na maji ya beseni, nikaona ni maji mengi, nikaingia kwenye maji ya sinki, nikafikiria kwenye sinki la bafuni ni maji mengi, lakini baadaye kwenye swimming pool. Kwa maana nyingine, wanadamu unaweza ukazaliwa hapa duniani mpaka ukafa, maono yako yakaishia kwenye maji ya beseni, maono yako yakaishia kwenye sinki la bafuni, maono yako yakaishia kwenye swimming pool. Ahimidiwe Bwana, maana ninatamani kufika kwenye maji marefu ya bahari ambako hayana mpaka, kwa kina chake cha kwenda chini na kwa upana wake. Kama kuna washindi wangenisaidia kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Nisaidie kumtikisa jirani yako, watu wawili watatu, waambie yupo Mungu anayeondoa mipaka ya wanadamu. Ayayayaya, yupo Mungu anayeondoa mipaka ya wanadamu. Haijalishi mpaka ambao unao, mpaka wa kabila, mpaka wa rangi, mpaka wa Kiafrika, mpaka wa kila namna ambao umesimama kwenye maisha yako, acha uondolewe jioni ya leo. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Pigia Jehova vigelegele. Haleluya! Kwa hiyo ni maombi yangu jioni hii ya leo ya kwamba mwakani, yani mimi mchungaji nimeweka nadhiri ya kwamba mwaka kesho, kama mwaka huu nilitembea na full of limitation, next year sina limitation kwa jina la Yesu Kristo. Sijui kama naongea na watu ambao wananielewa. Unajua kuna watu mnatembea na limitation ya kimshahara chako mpaka ukiingia ndani unapanga budget mpaka unaongea peke yako. Sasa hapa nitapeleka mtoto shule au nitafanya nini? Mungu wangu. Halafu ghafla mke wako anaingia, anakuta unaongea peke yako, au mume wako unajidai unanena kwa lugha. Rika paswe, hakuna cha kunena kwa lugha. Kinachokuchanganya ni mpaka wa mshahara. Na mimi ninasimama hapa nasema mpaka wa mshahara wako tunaung'oa. My, my, my. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie beyond the box, beyond the box, beyond the box, beyond the barrier. Nataka usimame kuwaza kinyume. My God, my Lord, my, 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 my. Ninatangaza waziwazi maukuta yaliyokuzunguka ambaye amekuwekea limitation kwenye hisia, kwenye mawazo. You have to think beyond the box. Yeah. We are going to think beyond the box, my dear. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami wanaosema I'm going to think beyond the box. Naenda kuwaza nje ya hapa. Hizi ni kuta, lakini Mungu wetu hajaishia hapa. Tunatoka hapa. Kijitonyama sio mwisho wa kuta huu. Bado upande huu ni Kijitonyama, bado upande huu ni Kijitonyama, bado upande ule pale ni Kijitonyama. Kama ulitembea kwenye full of limitation, my, nasimama hapa nasema hakuna mpaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. You have to think beyond the box. Nikifika kwenye nyumba utakayoniita kuja kuzindua, kwa sababu of course kwa maombi haya leo lazima uniite kuja kufungua nyumba yako. My friend, ninapokuja kufungua nyumba yako, nataka nikija kule kwenye geti nianze kuona kibao kimeandikwa beyond the barrier, beyond the box. My, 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 my. Nione mahali ambapo anasema mimi Mungu huondoa mipaka ya watu. Nione hilo andiko limeandikwa mimi Jehova huondoa mipaka ya watu. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa? Hebu inua mkono wako, piga makofi Yesu asikie. Yaani ninataka, kuna watu pia kwenye maisha yenu wamewawekea limitation. Unajua kuna watu ambao wamesema utaenda mpaka hapa. Wale wa mashariki wetu wameweka mpaka, wanasema huyu na kwa elimu yake atafanya hivi. Mimi nakuambia kwa maombi haya, elimu yako iwe ya form 4, iwe ya darasa la 7, haiwe my, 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 my. Hicho kiwango ambacho watu wamekuwekea limitation, utakwenda mbele ya hiyo elimu ya kwako, mambo ambayo utafanya. Sijui kama kuna watu wanaonielewa. Ungepiga makofi yanayoeleweka, piga ya shangwe Yesu asikie. Haleluya.
Kuna mtu alikufa anaitwa Lazaro. Mariamu na Martha wakamwita Yesu. Na Yesu alikuwa anataka kuondoa mipaka yao. Walifikiri ya kwamba Yesu angekuja Lazaro akiwa mzima asingekufa. Hata hivyo walimwambia ungekuwa hapa Lazaro asingekufa. Yesu akasema ni watu wanaotembea na mipaka. Alipofika akamwambia mmemlaza wapi? Akamwambia tumemlaza kwenye makaburi ya Kinondoni Mwembejini, twende. Paka walipofika makaburi ya Kinondoni Mwembejini, Yesu akaingia. Alafu alipofika akasema liondoeni jiwe. Martha ambaye ana full of limitations. Are we together? Punga mkono wako pamoja nami. The full of limitations. Kuna watu wanaotembea duniani na maisha ya full of limitations, wana mipaka katika maisha yao. Ukitembea na Mungu weka mpaka kando. Kama unataka kumwona Mungu kwenye maisha yako, weka mpaka kando. Na leo hoiru wako mtonga, hoimrumi, ho Yesu, wokenu, njiole mrasafu, njiole mrasafu, sina mpaka, sina mpaka. Yaani kuanzia leo, Mchungaji Kalipi, hujajua ulivyosema na moyo wangu. Hujajua ulichosema na moyo wangu. Biblia inasema Martha alipofika kaburini, Yesu akasema liondoeni jiwe. Full of limitation. Akaanza kujipendekeza, akamwambia usimtoe, msiliondoe jiwe, ananuka sasa. Leo ni siku ya 4 tangu tumezika, saa hizi maiti hii imeoza, ananuka na pua. Nataka nikuambie, Yesu akamwambia Martha, nilikuambia amini tu utauona uweza wa Bwana. Martha kuna watheolojia wana mipaka. Watheolojia, Martha alikuwa na theolojia, akamwambia yes I know, kwa habari ya kufufuka huyu theologically atafufuka, kwa sababu utamfufua siku ya mwisho pamoja na watu wote waliokufa. Hizo limitation za kitheolojia na kisomi. Yesu akamwambia yule anayekuja kufufua siku ya mwisho ni mimi, na niko hapa, na huyu lazima afufuke. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Pigia Jehova makofi ya shangwe, pigie Mungu vigelegele vinavyoeleweka hapa. Biblia inasema Yesu akasimama akaambia liondoeni jiwe, akaliondoa jiwe, akamwita Lazaro akatoka kutoka kwa wafu. Aliondoa ule mpaka wa kwanza. Mariamu alimwambia ungekuwa hapa ndugu yetu asingekufa. Mpaka wa pili wa kitheolojia ya kwamba atafufuliwa siku ya mwisho. Mpaka wa tatu ni mtu anayetaka kutendewa miujiza. Angalia hizo limitation. Mpaka wa tatu. Mpaka wa tatu Martha amefunga pua, anasema ananuka sasa, kutoka kunuka mpaka kainuka, anatoka Lazaro kutoka kwa wafu, anatembea. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii. Wako wapi watu waliochefukwa pamoja nami jioni ya leo, wanaosema naondoa mamipaka ambayo nimeavaa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wow. Sijui niseme nini hapa. Yaani kuna watu ambao mnatembea na mipaka. Kumbe shida, akaambia kateni na hizo kamba zilizokuwa zinamzuia pia Lazaro kutembea. Alikuwa amefungwa na vitambaa vya sanda miguuni na miguu. Akasema zikateni hizo kamba, mwacheni aende mbali na vitambaa vya sanda, mwacheni aende zake. Mai mai mai. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, chochote kilichokufunga tunakikata kwa damu ya Yesu Kristo. Kilichofunga familia yako tunakata kwa damu ya Yesu. Kilichofunga mipango yako tunakata hizo sanda. Wako wapi watu wanaopokea? Nasema pokea, piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Mchungaji Kalipi, umenisababisha nikapata wenda wazimu. Umenivuruga. Yaani umenivuruga. Ni lazima Mungu anitendee kitu mwakani. Hoiruwa nako chinakochi nyimla saurongo huku wawe na machoma. Yaani ni mpaka hii brain ijitenge na makamasi.
Kile ambacho nataka kukuambia hapa, sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Hebu nisaidie kupiga high five kwa jirani yako. Mwambie ninakuombea huo ubongo ujitenge na makamasi. Mwakani hautatembea na makamasi, utatembea na brain iliyo sawa sawa. Akili yako lazima ipate kutenganishwa kati ya makamasi na ubongo. Uondoe mipaka ya makamasi, utembee na akili. Wako wapi watu ambao wananielewa jioni ya leo? Hebu inua mkono wako, piga makofi ya shangwe, piga Yesu asikie. Hayo makofi hayatoshi, piga haleluya. Ninategemea kuona project. Ukiniita kwenye project, nikifika hapo nione kabisa huyu mtu mafua, makamasi na ubongo vimeshajitenga tayari. Yaani nifika hapo nielewe makamasi na ubongo vimejitenga, ijapokuwa viko kwenye kichwa kimoja. Yaani kuna separation kati. Unajua mawazo ya makamasi ni yale ya Martha, ananuka sasa. Si makamasi hayo puani. Ananuka sasa. Ananuka na Yesu yupo. Nataka nikuambie, hiyo nyumba unayotaka kujenga, hiyo project unayotaka kuendesha, usiangalie ukubwa wake, angalia ukubwa wa Mungu unayemwabudu, angalia ukubwa wa Jehova. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Yeye amesema ataiondoa mipaka ya wanadamu. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Kuna watu wanaonielewa hapa? Kuna watu wanaosema nataka kuondoa maombi ya kuondoa mipaka. Kuna watu waliovurugwa hapa ambao wanasema tunamzuia Mungu. Sikiliza nikwambie. Kulikuwa kuna njaa kiasi cha kuuza mavi ya njiwa na kichwa cha punda kikawa kinauzwa. Na Elisha alikuwa nabii wakati ule. Mtu mmoja akatumwa kwenda kwa Elisha kwenda kumuua. Na kwa sababu wanawake walikuwa wawili walipatana, njaa ni kali kiasi cha mtu kutafuna mtoto wake. Wakapatana wanawake walijifungua jioni moja, huyu akamtokosa mtoto wake wakamla. Kesho yake huyu mwingine akakataa, akaenda kwa president wa nchi. Rais akatuma afande major general wa jeshi kwenda kukata kichwa cha Elisha. Elisha akawasikiliza, wamechanganyikiwa, full of limitation, kuanzia ikulu mpaka kwa ombaomba barabarani, kuanzia kwa profesa mpaka chekechea, wote wana mipaka, wamechanganyikiwa. Alipofika kwa Elisha, Elisha akakuta yuko free. Yaani kuna kiwango ambacho ninakutangazia jioni hii ya leo, ni kiwango cha kukuweka free of limitations. Yaani watu ambao wanasema tunatembea out of limitations. Limitations zipo lakini hatuzioni kwa sababu tunaye Jehova anayeweza kutenda katikati yetu. Elisha akawaambia, lisikieni neno la Bwana. Mmesikia television, mmesikia habari nyingi, lakini lisikieni neno la Bwana. Panapo majira haya kesho, unga mzuri unauzwa langoni Samaria kwa vipande vitatu vya fedha, na tena kila mtu atakula na unga mzuri, sio unga mbaya, unga klasiki. Yule jamaa akasema hata madirisha ya mbinguni yangefunguliwa jambo hilo lisingetokea. Akamwambia, wewe umejiwekea limitation, macho yako yataona lakini hautakula. Kesho yake wenye ukoma wanne ambao wametengwa, wana limitation ya kuingia kwenye jamii, wamewekwa ng'ambo, Mungu atawatoa hata kama umewekewa mpaka wa namna gani, lazima utoke hapo. Hayo makofi hayatoshi, piga vigelegele vya shangwe. Biblia inasema asubuhi yake waliondoka kwenye kambi ya Washami, na habari njema ilikuja mjini. Wenye ukoma, walio na limitation, waliokuwa na mpaka wa kutembea, waliokuwa na mpaka, Mungu aliondoa mpaka, ndio waliondoa njaa. Kwa maana nyingine nataka niwaambie, hata kama una mpaka kama wenye ukoma, nasimama kwenye madhabahu hii nasema uwezo wa Bwana ukaondoe hiyo mipaka kwa jina la Yesu Kristo, hiyo mipaka ikaondoke. Nachoweza kusema hapa, serikali haijaweza kuondoa limitations. Serikali yoyote duniani haikuwahi kuondoa mipaka. Ni nguvu za Mungu peke yake zinazoondoa mipaka. Hayayayayaya. Kama kuna washindi hapa, ungenisaidia kupiga makofi mengi. Haleluya. Hao watu walipata unga mzuri kama Eliya alivyosema, Na habari hizi hazikuletwa na matajiri akina Bill Gates wa dunia, walikuja na watu wenye full of limitations. Basi, yani hata kama hujanielewa, basi mimi nina full of limitations. Elimu yangu, kipato changu, huko nilikotoka, historia yangu, maisha yangu yalivyo, nilivyopinda, nilivyofulia, nilivyovurugwa, nilivyochanganywa kama chipsi mayai, vyovyote vile. I have a full of limitations. Lakini kama wenye ukoma walikuwa na full of limitations, wakaleta habari njema mjini, nitaleta habari njema hapa mjini. Nitaleta habari njema hapa mjini. Yaani nitaleta, sijui kama kuna watu hapa, hebu nisaidie kupiga high five kwa watu wanne watano, waambie na mpango wa kuleta habari njema hapa mjini, kwenye mji wa Dar es Salaam, Tanzania nitaleta habari njema, Afrika nitaleta habari njema, no matter the limitations ambazo nilikuwa ninazo, acha nilete habari njema. Wako wapi watu wanaoelewa? Wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah. Wanaonidharau shikamoni, endeleeni kunidharau sana, lakini nakwambia katika dharau ile ile, katika kukataliwa kule kule, katika mipaka ile mlioniwekea, mkaniambia kwa elimu yako utafika hapa, nitakwenda beyond the box, beyond the barrier, beyond the box, beyond the barrier, beyond, beyond. Wako wapi watu ambao wanasema beyond, beyond? Wako wapi wanaosema beyond, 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 beyond? Ah, piga makofi, Yesu asikie. Hallelujah. Mchungaji Kalipi, umetuvuruga. Umetuvuruga bro. Umetuvuruga brother vibaya mno. Umetuvuruga vibaya mno. Can you stand up please? Kumbe mmesimama. Okay. Ngoja tuombe. Nataka kuomba na watu waliovurugwa kama mimi. Una vision lako. Sitaki uletee vimaono vyako umeweka kwenye pochi. Maono ninayotaka kuzungumza hapa sio ya kuweka kwenye pochi yako ya kipima joto eti una kimemo kiko ndani ya kipima joto unakiweka hapa. Nina maono yangu we, ninahitaji maono ya kusukumwa na toroli. Yaani unasukuma na mkokoteni. Mkitabu umeandikwa mavision yako hapo. Nataka kuongea na hawa watu ambao wanasema full. Nataka kuondoa limitations kwenye maisha ya kwangu. Yale ambayo nataka kufanya ni zaidi ya uwezo wangu na ninakataa kuzuiliwa na mpaka. Njoo hapa, just come here. We are going to pray together. Lazima tukaombe pamoja jioni ya leo. Mungu yule ambaye aliondoa mipaka zamani, acha aondoe mipaka kwa dakika hizi chache. Mataifa yote yanakufahamu.
Mataifa yote
Hebu inua mkono wako juu. Inua mikono yako, abudu pamoja nasi kwa sauti kubwa. Abudu kwa sauti kubwa juu ya wimbo huu. Jesus.
usiye, mataifa yote, mataifa yote, kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiye, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, usiye, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna Mungu kama wewe, usiyeshindwa, usiye, hakika wewe ni Mungu usiye.
Hebu funga macho yako, inua sauti yako pamoja nami, inua mikono yako juu, rudia maneno haya kwa sauti ya kinabii, kwa sauti ya nguvu. Tamka kwa sababu unatoa unabii juu ya maisha yako. Sema pamoja nasi, Bwana Yesu, wewe ni Mungu ajabu. Nimelisikia neno lako, Umesema na moyo wangu kwa kinywa cha nabii Isaya ya kuwa wewe ni Mungu unaiondoa mipaka ya watu. Yale maji ya chupa, yale maji ya Hajiri, maji ya chupa ya Hajiri, yale maji yakaisha, lakini haukuwa mwisho wa maisha ya Hajiri. Ulimwachilia pendo lako la kimbingu. Maji ya chupa yalipokoma, yalianza maji ya kisima, yalianza maji ya chemichemi. Baba, leo ninasimama pamoja na msukosuko ninaopitia, ninatangaza waziwazi, sio mwisho wa maisha yangu, ni maji ya chupa yameisha, natarajia maji ya kisima kwa damu ya Yesu. Ninasimama sasa sawa sawa na neno lako. Kila mwanadamu aliyewahi kuniwekea mipaka, au kwa namna ninavyoonekana, au kwa elimu yangu, au mahali nilipotoka, na nafsi yangu ikapokea ikaweka mipaka, leo sawa sawa na neno lako ninang'oa mipaka yote, kila mipaka ambayo nilijiwekea, ambayo niliwekewa, ambayo nilitamkiwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaiondoa mipaka yangu. Upande wa kaskazini naiondoa mipaka, pande wa mashariki naondoa mpaka, pande wa kusini naondoa mpaka, pande wa magharibi naondoa mpaka, kwenye ardhi naondoa mpaka, kwenye mbingu naondoa mpaka, Dar es Salaam naondoa mpaka, Tanzania naondoa mpaka, Afrika naondoa mpaka, kwa damu ya Yesu. Chochote cha mipaka iliyokuwa inanizuia, au kwenye mshahara wangu, au kwenye kipato changu, au kwenye elimu yangu, naondoa mipaka kwa damu ya Yesu. Baba, ninaombea fahamu zangu, uwezo wangu wa kuelewa, uwezo wangu wa kufikiri, naombea uwezo wangu, naombea akili yangu, ninaondoa mipaka ambayo nilijiwekea kwa damu ya Yesu. Mipaka kwenye akili yangu, ondoka sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mpaka unaonizuia kufikiria maono yangu leo ninaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba jioni hii ya leo. Inua sauti yako, omba. Yehova aliyeiondoa mipaka katika nyumba ya Mariamu pamoja na Marta, akamfufua Lazaro kutoka kwa wafu. Acha Lazaro wako afufuke hivi leo. Hebu inua sauti yako, omba, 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 omba. Sema na Jehova, iondoe mipaka ambayo uliwejiwekea kwa kujua au kwa kutokujua, wale waliokuwekea. Hebu simama mbele za Bwana, omba mbele za Mungu kwa dakika hizi chache. Piga kelele wala usinyamaze. Sema mbele za Bwana.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, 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 kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya watoto wako hivi leo.
Baba, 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 katika neema yako Bwana, katika neema yako Bwana, tunaliitia jina lako wewe Mungu ambaye umesema nasi jioni ya leo, e Bwana, kwamba unaondoa mipaka, e Bwana, unaondoa mipaka katika maisha yetu, mfalme amani, unaondoa mipaka katika maisha yetu, e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mipaka yote Bwana, tumetembea chini ya mpaka ya kifikra, mipaka ya hali ya maisha, mipaka ya historia, mipaka ya maneno, mipaka ya historia, mipaka ya waliotutangulia wakatuwekea mipaka ya maisha.
Baba, pengine tulitembea katika mipaka, tulijiwekea katika mipaka kwa maisha yetu. Baba, tumetembea kwenye mipaka kwa miaka mingi, maisha yetu yamejaa full of limitations. Jehova, tunasimama hivi leo, tunaondoa ile mipaka yote ambayo adui aliweka katika maisha yetu. Kila mipaka ambayo watu waliiweka, mipaka ya kimapepo, mipaka ya wachawi, mipaka ya watu wabaya, mipaka ya maadui waliotuwekea, mipaka ya wale waliotutamkia, wakazungumza wakanena. Baba, ninasimama hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaiondoa hiyo mipaka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu.
Baba, tunakuja madhabahuni pako tukipandua hiyo mipaka, tukiondoa hiyo mipaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunaondoa hiyo mipaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kila mpaka ambao adui uliupanda katikati yetu, ninavunja hayo maagano ya kipepo, mipaka ya wakati, mipaka ya majira, mipaka yoyote ile ambayo adui aliiweka, leo tunaingoa. Wewe ni Mungu, naiondoa mipaka ya wanadamu, mipaka ya watu.
Unaondoa hiyo mipaka, hiyo mipaka e Bwana, mipaka ya waliotutangulia, mipaka ya waliotutangulia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaiondoa hiyo mipaka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kila mipaka ambayo ilichorwa katika maisha yetu ya kawaida, Baba, tunaiondoa hiyo mipaka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mipaka ya mwakani 2018, Baba, kama tulitembea na limitation katika mwaka huu, tunatangazia biashara za watu zitaenda bila mipaka, zitatembea bila mipaka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Mipaka hiyo e Bwana, mipaka e Bwana, tunaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipaka kiuchumi, mipaka kwenye biashara, mipaka kwenye afya, mipaka ya kifikra, mipaka kimaono, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Tangu leo ninasimama kwenye madhabahu hii, ninatangaza waziwazi kila mpaka ambao ulikuwepo, mpaka uliokuwa unazuia, uwe ni wa kifedha, uwe ni wa kiuchumi, uwe ni mzunguko wa fedha, mpaka wa kila namna uliowekwa na serikali au uliowekwa na jamii, Baba, tunaung'oa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na tunaenda kinyume na maashera wote, wale wasimamizi wa mipaka, wale wasimamizi wa mipaka, wale wasimamizi wa mipaka katika ulimwengu wa roho, ninawapiga radi ya moto, ninawapiga radi ya moto wasimamizi wa mipaka katika ulimwengu wa roho, nawapiga radi ya moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nawapiga radi ya moto wasimamizi wa mipaka katika ulimwengu wa roho, mliokuwa mmepewa kazi ya kusimamia hii mipaka, pengine ni miungu ya familia zao, miungu ya ukoo kwao, mlipewa kazi ya kusimamia huu mpaka kuhakikisha ya kwamba wavuke.
Kutoka kwenye madhabahu hii tunatangaza waziwazi ile mipaka inang'olewa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. Leo tuna pasipoti, leo tuna pasipoti ya damu ya Yesu, tuna pasipoti ya damu ya Yesu ambayo ina uwezo wa kuvuka mpaka wowote, haizuiliwi na hii visa, haizuiliwi kuvuka mpaka wowote ule. Kwa damu ya Yesu tunachukua pasipoti ya damu ya Yesu, tunavuka nayo mipaka hii. Wewe msimamizi, enyi waganga na wachawi mliopewa kazi ya kusimamia mpaka, enyi mizimu ya kwao mliopewa kazi ya kusimamia mpaka, enyi majini, mapepo, kwa majina yenu na kwa aina zenu mliopewa kukamata hii mipaka na kusimamia kuhakikisha hii familia na hao watoto wa hii familia, ya mliopewa kazi ya kufuatilia watoto wa kiume tu kwenye hii familia, tunaruhusu moto lao, unawasha moto wa Yesu, unawasha moto wa Yesu. Mungu anayeondoa mipaka, tunatangaza jioni ya leo, tunasimama pamoja naye, tunaondoa hiyo mipaka ya kifikra, mipaka ya kiuchumi, mipaka ya kielimu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunasema hili darasa sio la watakaloishia wengine, wanavuka hapa kwa jina la Yesu. Hicho kiwango cha maendeleo lichoweka mpaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi waashera, tunaachilia moto, tunaachilia moto, na tukiachilia damu ya Yesu ikiondoa kila maneno, kila ukuta wa maneno, mipaka ya maneno ya kunenewa, mipaka ya maneno ya kunenewa, tunayafuta, tunaifuta ya mipaka kwa damu ya Yesu. Tunaitia uwepo wa Bwana ambao unaweka mpaka ulio halali. Tunaitia uwepo wa Bwana, tunaitia malaika wa Mungu aliyesimama katikati ya wana wa Israeli pamoja na wale wa Misri waliokuwa wanaofuatia, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Baba, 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 tunamuuliza Lazaro wetu mfalme, Lazaro wetu e Bwana, my Lazaro, my Lazaro, my Lazaro, Lazaro wa watu hawa e Bwana, akaondoke kwenye kaburi mahali amezuiliwa.
Rabasikia.
Yupo Lazaro wa watu hawa ambaye amezuiliwa kaburini kwa sababu ya mipaka, mambo ambayo wamesimama nayo e Bwana. Baba, ninasimama hivi leo, ninamuita Lazaro wa watu hawa ambao wamezuiliwa na mipaka ya Mariamu na mipaka ya Marta. Baba, tunasimama tunamuita Lazaro wetu, my Lazaro, my Lazaro, my Lazaro, katika jina la Yesu Kristo. Lazaro wetu, Lazaro wetu, na utoke kwenye hayo makaburi, na utoke kwenye hayo mawe. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uhimidiwe Mungu usiyezuiliwa na kitu, uliyeweka mpaka wa mauti na ukomo wa wanadamu ni kifo, lakini unawaita tena kutoka huko, kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana. Usiwaache watu hawa, imani yao ikiwa imekufa, maisha yao yakiwa yamekufa, maono yao yakiwa yamekufa, na itoke nguvu kwenye madhabahu jioni ya leo, na uweza wako utembee juu yao. Acha wakaone Lazaro wao, acha wakaone Lazaro wao, acha wakaone Lazaro wao akitembea tena. E Bwana, wabariki watoto wako hivi leo. Baba, ninasimama Naondoa mipaka ya kidaktari ambayo watu hawa wameambiwa wana kansa, wana uvimbe, wana HIV, wanatarajia kufa. Ninasimama kwenye madhabahu hii, huo mpaka wa mauti na uondoa kwa damu ya Yesu. Na achilia jina la Yesu, damu ya Yesu ipenye kwenye uvimbe, damu ya Yesu ipenye katika maisha yao. Mapepo ya kila namna toka sasa, achia maumivu ya tumbo, maumivu ya magonjwa yote, toka kwa jina la Yesu. Na achilia moto, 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 moto wa Jehova unayeyusha hayo mafibroid, unayeyusha kwenye tumbo la uzazi.
Yes, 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 yes.
Moto wa Jehova unatembea juu ya mapepo.
Fire, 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 fire. Moto la, moto la, moto la. Moto la, moto la, moto la.
Ninatangaza waziwazi kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea uzima, pokea uponyaji, pokea, pokea, pokea kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, yes, yes. Moto la, moto la.
Jehova, asante kwa sababu ya rehema yako.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Tembea na nguvu zako juu ya watoto wako hivi leo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Pokea uzima tena, pokea uzima tena, pokea kwa jina la Yesu. Baba yangu wa mbinguni, ninawaombea vijana hawa ambao wana maono katika maisha yao na wamejiuliza na wamejiwekea mipaka katika maisha yao. Ninagusa fahamu zao, nagusa vichwa vyao kwa upako wa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ufahamu wako upate kuachiwa, fahamu wako upate kuachiwa, fahamu wako upate kuachiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na waombea watoto wako hawa ambao wana a very biggest and largest project na wamefika mahali wamekata tamaa, wanaona kama hawataweza, wanataka kupunguza. Baba, ninaiondoa hiyo mipaka kwenye mikono yao. Naondoa mipaka kwenye uwezo wa kufikiri kwao. Naiondoa mipaka kwenye nafsi na miili na roho zao. Naondoa mipaka hata ya wale waliowawekea mipaka. Naing'oa kwa jina la Yesu. Jitenge na nafsi, kila mpaka toka kwa jina la Yesu. Baba, ninawaachilia neema yako ya kimbingu. Natangaza economic freedom na financial freedom juu yao. Washike na mkono wako wenye nguvu. Bariki maisha yao. Damu ya Yesu Kristo ikiwanenea mema tangu sasa na hata milele. Washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Sikiliza nikwambie, mipaka yako imeondolewa. No more limitation. No more limitation. Limitation ya Mariamu na Martha ilikuwa inamzuia Lazaro kufufuka. Na mimi nakuambia hivi leo, Lazaro wako atafufuka kwa jina la Yesu Kristo. Na utamuona Lazaro wako. No more limitation. Mchungaji Kalipa wakati anatoka Kongo, alikuja Tanzania akijua anakuja kuhubiri na kufundisha, na ukuta huu wa jengo hili na hapa Dar es Salaam ingekuwa ni mpaka wake. Akaliambia kanisa lake, nakwenda, hamtanisikia mahubiri kwa miezi miwili, nitakuwa Tanzania. Lakini alipofika kwenye madhabahu hii, no more limitation. Hata leo, hata sasa wanamtazama pale pale Kongo alikotoka. Kwa hiyo ukuta huu haukumzuia Kalipa. Kama ukuta huu hamjamzuia Kalipa, na ukuta huu na ukuta wa maisha yako na ukuta wa mawazo yako hautakuzuia wewe, wala ukuta wa mshahara hautakuzuia. Wanaopokea wangesema kwa vigelegele, haleluya. Wangapi wanasema naona mipaka ikiondolewa kwenye maisha yangu, naona mipaka ikiondolewa. Mungu akubariki. Nenda, kwa sababu mpaka wako umeondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu vigelegele, haleluya, amen. Nenda kwa amani ya Bwana. Just go. Nenda kwa amani ya Kristo Yesu. Jesus. Wakati unapoenda kuketi, naomba uchukue sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri ya baraka unayemwambia Mungu, naiondoa mipaka kwenye maisha yangu. Nilifurahia sana, kuna cheo cha madaktari fulani wanaitwa madaktari wasiokuwa na mipaka. Na mimi nataka kuwa daktari nisiyekuwa na mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Yaani nitakuleta siku moja, nitakukaribisha mahali fulani, Mchungaji Kalipa, halafu nitakwambia no limitation. Utaniuliza, wewe ni mchungaji wa Kiluteri, Mshahara wako ni huo usiofika 500,000. Umefanya, nitakwambia no more limitations. No more limitations. No more, no more, no more, no more limitations. Kwa hivyo nataka uchukue sadaka yako nzuri unayemwambia Mungu no more limitations. Sina tena mipaka. Na Mungu nisaidie. Ile mipaka inachelewesha miujiza yetu. Ubishi wa mipaka ndani yetu ni mkubwa kama ulivyokuwa ndani ya Martha na Maria, unazuia miujiza yetu. Acha tuseme unaweza Bwana, tenda. Ninaomba sasa mwinjilisti na mtumishi wa Mungu Engineer Goodluck atakwenda pale na mchungaji Kalipi kuombea boksi la maombi na kuombea sadaka. Na ninaomba usimame kwa miguu yako pale uliposimama. Umeshachukua sadaka yako bila shaka, sadaka ya gharama inayoondoa mipaka katika maisha yako. Na sasa simama, inua mkono wako kuelekea kwenye boksi hili la maombi, na watumishi wa Mungu watatuongoza kwenye maombi.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa uaminifu na upendo wako wa pekee sana kwetu, e Bwana. Hakuna aliye kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wako Bwana. Wewe ambaye unaweza ukaona zaidi ya yale tuyaonayo sisi, e Bwana. Kile kitabu cha Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20, utukuzwe wewe Mungu uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema kwetu, na barua hizi ambazo zimeandikwa mbele za uso wako hajaandikiwa mchungaji wa usharika huu, hajaandikiwa mtu yoyote e Bwana, bali umeandikiwa wewe mfalme amani, na zimewekwa kwenye madhabahu wako barua hizi e Bwana. Kazi yetu ni kuzileta kwenye madhabahu yako, tunazisogeza e Bwana.
Soma mwenyewe Bwana, soma mwenyewe Mungu, soma mwenyewe, soma Jehova, soma mwenyewe, soma mwenyewe Mungu wa rehema, soma ukaone, soma ukaone machozi yao, soma ukaone misiba yao, soma ukaone, soma ukaone simba wa kabila la Yuda, soma mwenyewe Mungu wa rehema, soma machozi ya watoto wako na ukiwa wao, soma na taabu yao na msiba wao, soma mwenyewe Mungu, soma Yehova, soma, soma simba wa kabila la Yuda, soma Mungu wa rehema, soma, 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 soma Mungu, soma Yehova, soma mfalme wa
Soma Bwana, soma Bwana, soma mahitaji haya peke yako mfalme amani. Tuna forward hizi barua mbele za uso wako. Soma mwenyewe mfalme amani, na ukajibu sawa sawa na mapenzi yako. Rika ya bosa ya manda ya moko ya basaka riba ya bosika ya monda. Wewe Mungu ujibue kwa moto, wewe Mungu ujibue kwa moto. Wewe unahitaji la kila moja, kila moja anawezekana ameandika kwa utashi wake, mwingine ameandika kwa machozi mengi. Baba, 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 Yawe, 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 usinyamaze kwa ajili ya mahitaji haya. Bwana Yesu, mengine hajayaandika hapa, maana karatasi haijatosha, yamebaki kwenye moyo wake.
Jehova, damu ya Yesu inena mema, inene mema kinyume cha mapango.
Soma na yaliyoko kwenye moyo wake Bwana. El Shaddai, ukamjibu sawa sawa na mapenzi yako.
Oh Jesus.
Tunaambatanisha na sadaka tulizoshika. Wewe uliondoa mipaka ya muka paya iye poyo bosakayaba.
Yes. Oh Jehova, ukaiondoe mipaka, uondoae mipaka ya wanadamu, uondoae mipaka ya watu.
Wewe uliondoa mipaka e Bwana, ondoa mipaka kwenye maisha yake. Fanya zaidi ya aliyoandika hapa, tenda zaidi ya aliyoandikwa hapa, na ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu ujibuye kwa moto.
Oh Jehova, ukatende. Uhimidiwe Mungu, utendaye kuliko yale tuyawazayo. Wewe ni Mungu uokoaye, utendaye
Bariki na sadaka zetu, usipokee kwenye madhabahu yako, na ijulikane kwamba tumekulilia Mungu usiye jiwe, usiye sanamu isiye nena.
kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Wewe uliye Mungu wa miungu, mbingu na duniani hakuna aliye kama wewe. Kayabo.
La Yesu Kristo Mwokozi.
Yes, Lord.
Baba, asante kwa sababu ya pendo lako la kimbingu. Jioni hii tena watoto wako wanaondoka kuelekea nyumbani. Naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Umevua mipaka yote katika maisha yao. Umeruhusu baraka zako za kimbingu na nguvu yako ya kimbingu yaende pamoja nao. Baba, ninaomba washike na mkono wako ulio hodari njiani, walinde shetani asiwaone, na waficha damuni mwako, na ziombea nyumba zao na mahali pao pa kulala, na vyakula watakalo vyokula na mavazi yao, ninayafunika kwa damu ya Yesu. Baba, ukawaponye, ukawarehemu, ukawapigania, ukawashike na mkono wako wenye nguvu. Bariki sana kuingia na kutoka kwa watoto wako tangu sasa na hata milele. Mungu Mwenyezi, uzishike kazi za mikono yao na kuzibariki. Zikubali dhabihu hizi sasa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Uitwe heri na mbarikiwa. Mungu akaiondoe mipaka yote katika maisha yako. Tunatangaza kutoka kwenye madhabahu hii, mpaka wako wa kaskazini umeondolewa, mpaka wa kusini umeondolewa, mpaka wa mashariki umeondolewa, na mpaka wa magharibi umeondolewa, mpaka kwenye ardhi umeondolewa, na Na mpaka kwenye mbingu umeondolewa. Mungu aiondoae mipaka ya wanadamu akaondoe mipaka yako yote. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Amen. Naomba uketi. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na naomba kutangaza ya kwamba tutakuwa na wachungaji wawili ambao watahubiri kesho Alhamisi na Ijumaa. Kesho Alhamisi jioni atahubiri mchungaji Profesa Yona Mwambeta, na Ijumaa atafundisha mchungaji Wilbrod Mastai wa Kimara. Usikose kufika na kuwafuatilia wachungaji hawa. Wangapi wamenielewa? Basi nawatakia usiku mwema, nendeni kwa amani ya Kristo. Naomba sasa mtoe sadaka yenu. E Bwana, niinue kupita mipaka yote.
Niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. E Bwana, nipande milima